Wanawake wametakiwa kuunganisha nguvu katika mapambano mbalimbali ya ukatili wa kijinsia, lakini pia masuala mbalimbali ya kujikwamua kiuchumi. Kauli hiyo imesemwa hii leo na diwani viti maalum Mariam Makasi alipokuwa akiongea na kikundi cha kina mama chenye jina la Mwanamke Tambua Thamani Yako kilichopo wilayani Mpwapwa.
Yetu ya Mpwapwa, sisi kama wanawake tujifunge kibwebwe kwa kujiamini na kuzuia na kufichua mambo yote maovu yanayofanyika katika mitaa yetu, katika vitongoji vyetu, hata katika wilaya yetu. Tuwe vimbelembele kuyafichua hayo tukishirikiana na jeshi letu la polisi. Jengo ambalo tumekaa, mwanamke huyu aliposema ninaweza, alipochukua kijiti, na tunaona hakika Tanzania sasa inang'ara. Ukisema habari ya barabara inang'ara, ukisema habari ya vituo vya afya inang'ara, ukisema majengo ya shule yanang'ara. Kwa hiyo na sisi wanawake tujifunze kwa mama kwamba tunaposema tunajiamini, hebu tuamke tukiwa tunajiamini.
Violet Masasi ni mwenyekiti wa kikundi cha ITY wilayani Mpwapwa. Amesema kwamba malengo ya kikundi hicho ni kuweza kusaidiana wenyewe kwa wenyewe, lakini pia kutambua thamani ya mwanamke na kuimarisha zaidi umoja wao, lakini pia kusaidiana katika shida mbalimbali.
Ndugu mgeni rasmi, zifuatazo ni shughuli za kikundi. A. Kuwawezesha wanawake, wasichana na watoto kwa ujumla kujitegemea na kuwa raia wema katika jamii. B. Kuandaa majukwaa na fursa mbalimbali ambazo wanawake na wasichana wanazitumia kuongelea na kuchanganua vikwazo vinavyotokana wanavyokutana navyo katika maisha ya kila siku na jinsi ya kujikwamua navyo. C. Kuwaunganisha wanawake, wasichana na watoto kwa ujumla kwenye fursa mbalimbali ili waweze kuzifikia ndoto na kutimiza mahitaji yao.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa ajili ya umoja wa kina mama Itambue Thamani Yako kwa kile ambacho wametuletea katika hospitali yetu ya wilaya Mpwapwa. Binafsi kama afisa afya wa wilaya Happy Kapulo Mwakatobe, natoa shukrani zangu za dhati sana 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 kwa umoja mlioonyesha toka mlipofika asubuhi, mkishiriki usafi pamoja na kutoa mahitaji kwa watu wenye uhitaji, hasa wamama waliopata watoto na ambao wanasubiria kupata watoto na ambao wamepata watoto njiti. Hospitali nasema asante na Mungu awakumbuke. Mkijisikia tena siku nyingine tunawakaribisha, kwa sababu mlipofika sio mwisho, bali kuna uhitaji mkubwa mkubwa sana. Kuna wenzetu wanaosubiria huduma za kupata watoto Chigonela, wanahitaji pia msaada wenu.